Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa, na miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo ya Alhamisi ni kwamba viongozi nchini Sudani Kusini wanawanyima wananchi chakula kwa makusudi. Kulikoni? Hata baada ya kuvuka bahari ya Mediterania bado maisha ni shubiri kwa wakimbizi, yasema UNHCR. Na mashinani basi hii leo tunabisha hodi huko nchini Afrika Kusini, tunakutana na Malkia Sekotali Mabena wa ufalme wa Ndebele nchini humo. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi ni kusalimu siku ya leo ya Alhamisi ya Februari 20 mwaka 2020. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu. Mamilioni ya raia wa Sudani Kusini wamekuwa wakinyimwa kwa makusudi huduma za msingi na hata kuachwa na njaa, ilhali viongozi wa kisiasa nchini humo wakijinufaisha na mapato ya taifa, inasema Kamisheni ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa kuhusu taifa hilo la Afrika. Taarifa zaidi basi na Brenda Mbaitsa.
Wajumbe wa kamisheni hiyo wamesema hayo leo huko Geneva, Uswisi na Johannesburg, Afrika Kusini, wakati wakizungumza na waandishi wa habari ikiwa ni siku chache kabla ya kufikia tarehe 22 mwezi huu wa Februari, ambayo ni muda ambao Sudan Kusini inatakiwa iwe imeunda serikali ya mpito ya umoja wa kitaifa. Mmoja wa wajumbe hao, Andrew Clapham, amesema kuwa ufisadi na ushindani wa kisiasa umechochea ukiukaji wa haki za binadamu na kwamba ndio vichocheo vikubwa vya mzozo wa kikabila nchini humo. Ameongeza kuwa mamilioni ya dola yameporwa kutoka mamlaka ya mapato ya taifa na kusambaratisha rasilimali ambazo zingaliweza kutumia kulinda na kusongesha haki za kiuchumi, kijamii na kitamaduni za wananchi wa Sudan Kusini. Kuhusu chakula amesema.
Deliberate starvation is quite clearly occurring along ethnic and political lines in an effort to marginalize dissident communities as well as those perceived to be too disenfranchised to challenge the status quo or demand transitional justice mechanisms.
Kiwango kikubwa cha unyimaji watu chakula kwa makusudi ni dhahiri kulingana na misimamo ya watu ya kisiasa na makabila yao, ikiwa ni lengo la kuengua jamii pinzani na pia wale wanaonekana wanaenguliwa zaidi kuhoji mifumo iliyopo au kudai mifumo ya mpito ya haki.
Bwana Clapham amesema kunyima watu chakula kwa makusudi kunaweza kuwa uhalifu wa kivita au uhalifu dhidi ya binadamu. Wakati wananchi wa Sudan Kusini wanaona kuwa ukwepaji sheria miongoni mwa watekelezaji wa uhalifu huo umekuwa kichocheo cha kuendelea kwa mzozo, Bwana Clapham anasema kamisheni.
Called on the African Union as well as the government of South Sudan to establish a timeline for the setting up of this hybrid court for South Sudan, as well as the other transitional justice instruments, without delay.
Inatoa wito kwa Muungano wa Afrika na serikali ya Sudani Kusini kuandaa ratiba ya kuunda mahakama ya kipekee kwa Sudani Kusini pamoja na mifumo mingine ya mpito ya haki bila kuchelewa.
Zaidi ya watu 100 huko Baidoa, jimbo la kusini magharibi nchini Somalia, wameshiriki mkutano wa majadiliano ya sehemu ya mchakato wa katiba inayolenga kuchukua nafasi ya katiba ya muda iliyopitishwa mwaka 2012 kabla ya uchaguzi wa mtu mmoja kura moja mwaka huu wa 2020. Taarifa kamili kutoka kwa Grace Kaneiya.
Washiriki wa mkutano huo ulioratibiwa na Wizara ya Masuala ya Katiba na pia kwa msaada wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia, UNSOM, ni pamoja na wawakilishi wa jamii wakiwemo wakuu wa kaya, vijana, wanawake, watu wenye ulemavu na viongozi wa kidini. Wamebadilishana mawazo kuhusu mamlaka na ugawaji wa rasilimali, uongozi, uchaguzi, mfumo wa mahakama na usalama wa kitaifa. Salima Sheikh Shweb, mwakilishi wa kundi la wanawake, ameomba uwakilishi wa wanawake katika nafasi za kuchaguliwa na kwenye huduma ya umma.
Dastuurkaba waxa uu ku salaysan yahay haweenka waay.
Katiba inahitaji kuyapa kipaumbele masuala ya wanawake, ijapokuwa inasemwa kuwa wanawake wanapaswa kuwa na asilimia 30 ya uwakilishi.
Walow la dhaho mar walba 30% ay leeyihiin haweenka, wax 30% la dhahaa ma jirto annaga, laakiinse meel walba oo muxuu ahaa wasaaradaha dowladda ha ahaadeen, xafiisyada dowladda ha ahaadeen,
Hiyo haitoshi, lazima tupate asilimia 50. Uwakilishi wetu haupaswi tu kuwa kwenye serikali ya ubunge, lakini lazima tuwakilishwe kila mahali, ikiwemo kwenye wizara na taasisi zingine kwenye serikali.
dhinac walba inaan muxuu ahaa aan ka dhex muuqano horta annaga.
Kwa upande wake, Mukhtar Ali Isak akiwakilisha watu wenye ulemavu amesema katiba inahitaji kuhakikisha haki za kundi hilo na ushiriki wao kwenye maendeleo ya kitaifa.
May kale falaanay lika edaay ini siyaasadda naafada ku qiib galla haatoy wal alla wali oo nahay toy nidaam oo jarob ini naafada ku dhamuuqato mimbar ku nagata saasa codsadaana dowladda saasa kofadaana dowladda dhexe, dowladda maamul Koonfur Galbeed.
Tunataka watu wenye ulemavu wawe na fursa ya kushiriki katika siasa na uwakilishi katika vyama vya siasa, baraza mashinani, bunge, kamati huru na taasisi zingine. Hilo ndilo ombi letu kwa serikali kuu na serikali ya jimbo tunakoishi.
Naye kamishna wa wilaya ya Baidoa Hassan Mwali Mohamed Bikole amewahimiza watu kushiriki na kutumia fursa hiyo Kwa ajili ya majadiliano ya wazi kufikia kufanikisha katiba.
Markuu may argaan ummadii oo may waaha yani kuwargeliyi korno una ero korno war ahantaasi muhiimada singatan kubaaran dega akhri ka naqada wal alla walaysiin qosay in dadkii may waaha yani la waacigeliyo walan sheego la tusaaleynta wala meeliyaal may ahan wal mustaqbalkii dalku dadkan deegaanka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer deegaanka maduun ana.
Maoni yenu ni muhimu iwapo utashiriki na kutaja yale mazuri na mabaya kwetu sisi, hautakuwa unatekeleza wajibu wako kama raia. Hii ndio fursa yako kushiriki katika kampeni hii ya kitaifa na kurekebisha makosa unayoyaona ili usihisi kama umetengwa.
Mkutano huu ni wa pili katika kampeni ya kitaifa inayolenga majimbo yote ya Somalia kwa ajili ya kuwezesha raia kuchangia katika mchakato wa kuunda katiba.
Na punde basi ni mashinani ambapo tutapata ujumbe kutoka kwa Malkia Sekhothali Mabena kutoka Afrika Kusini. Usibanduke.
Mimi naitwa Chris Mburu, mkuu wa Umoja wa Mataifa Jamhuri ya Kongo. Nafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kupitia idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Asanteni.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza basi kupata taarifa zaidi kwa kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu za habari siku ya leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeisihi serikali ya Ugiriki ichukue hatua ya dharura kupunguza msongamano wa wakimbizi na wasaka hifadhi kwenye kambi ya Moria kisiwani Lesbos. Priscilla Lecomte na ripoti zaidi.
Kambini Moria kisiwani Lesbos nchini Ugiriki, wakimbizi na wasaka hifadhi wake kwa waume, vijana na watoto wakiendelea na shughuli zao katika mazingira magumu kupita kiasi. Wakati huu ambapo Ugiriki imesalia kuwa kituo kikuu cha wahamiaji wanaoingia Ulaya, wakimbizi na wahamiaji wanaofika kambi hii ya Moria wanahaha kuishi kila uchao. UNHCR inasema kuwa ugumu wa maisha kwenye kisiwa hiki umezidi hata machungu ambayo wakimbizi na wasaka hifadhi hao walipitia walipovuka bahari ya Mediterania kusaka maisha bora Ulaya. Idadi kubwa ya wakazi wa eneo hili wamekimbia vita, ghasia na ukiukwaji wa haki za binadamu kwenye nchi zao, na wakishaingia wanakabiliwa na kitendo cha kusubiri wiki hadi mwezi kabla maombi yao hayajakubaliwa. UNHCR inasema wakati wa kipindi cha kusubiri maombi ya ukimbizi au hifadhi katika nchi nyingine, wakimbizi wanakabiliwa na uhaba wa maji safi na salama, vifaa vya kuwapatia joto, chakula cha kutosha na huduma za afya. Miongoni mwao ni Sada, msaka hifadhi kutoka Afghanistan, ambaye amesema hali ya huduma za kujisafi si nzuri.
Than 10,000 or like this
Watu 17,000 wanaishi hapa Moria, lakini wana vyoo kwa ajili ya watu 3,000 tu. Tumejenga choo hapa kwa kuwa tuna familia kubwa na choo kingine kipo mbali sana na tuna watoto. Ukitaka kwenda chooni utasubiri saa kadhaa.
to wait for the toilet.
Hali kadhalika wakati wanasubiri maji na chakula kwa siku nzima bila mafanikio yoyote, huku wagonjwa wakiwa na hali ngumu zaidi. Akimzungumzia mkimbizi mmoja akisema kwamba
Very bad to
Hali ni ngumu sana kwa watu hawa. Kama huyu ana saratani, lakini hakuna wanachoweza kumsaidia.
do nothing for them.
ni kwa kuzingatia mazingira duni ya eneo hili, UNHCR inatoa wito kwa serikali ya Ugiriki kuchukua hatua za dharura kushughulikia tatizo la kufurika kwa kambi, kuboresha huduma za kijamii na kuhakikisha inaharakatisha mchakato wa kupitisha maombi ili wakimbizi hao wahamie maeneo ya bara. Zaidi ya wasaka hifadhi 36,000 hivi sasa wanaishi kwenye vituo vya mapokezi katika visiwa vitano vya Ugiriki ambavyo awali vilipaswa kuhifadhi watu 5400. Shirika hilo limesema kuwa suluhu ya kudumu na kuboresha kwa mazingira kwenye visiwa hivyo ni muhimu, lakini hilo litawezekana pindi idadi ya watu kwenye vituo hivyo vilivyojaa pomoni itakapopungua.
Na sasa basi ni mashinani ambapo Malkia Sekhothali Mabena kutoka Afrika Kusini anatueleza sababu ya kwake yeye kushiriki katika hatua za kumaliza ndoa za utotoni na ukeketaji wa wanawake na wasichana barani Afrika kupitia Baraza la Viongozi wa Jadi barani humo.
The first few meetings were very emotional for me because I couldn't imagine myself or my sisters or anyone in my community going through such vile and harmful acts.
Mikutano michache ya kwanza kuhusu ukeketaji wa wanawake na mtoto wa kike ilikuwa ya kihisia sana kwangu. Sikuweza kufikiria mimi mwenyewe au dada zangu au mtu yeyote katika jamii yangu akipitia vitendo vibaya kama hivi, na nilihisi hitaji la kusimama pamoja na familia yangu yote ya Kiafrika katika kuwasaidia pia kuhimiza na kufahamisha watu wa nchi zinazoendelea kuwa sote tuko kwenye mapambano pamoja na hatupaswi kumwacha yeyote nyuma.
And I felt a need to stand together with the rest of my African acts. And I felt a need to stand together with the rest of my African family in helping them also sensitize and make aware the people in the South that we are all in this struggle together and we should leave no one behind.
Shukrani sana Malkia Sekotali Mabena kwa ujumbe huo mahususi kabisa. Na hadi hapo ndiyo mimi natamatisha habari za UN leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Tukutane tena basi kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine, lakini vile vile tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.